Nyote mnafahamu ya kwamba rasmi tumeingia kwenye sherehe za wiki ya kimataifa, sherehe za kuelekea mechi yetu ya ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Raja Casablanca. Kikosi chetu kimerejea hii leo kutoka Guinea ambapo tulikuwa na mchezo wa kwanza hatua ya makundi ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Horoya, na kwa bahati mbaya matokeo hayakuwa mazuri kwa upande wetu, tukapoteza kwa kufungwa goli 1-0. Matokeo yametumiza, lakini tumewapokea na sasa tunasonga mbele. Matokeo dhidi ya Horoya tunachukua kama somo la kuweza kutusaidia kufanikiwa katika mechi zetu tano ambazo zimesalia. Kwa sasa assignment yetu kubwa iliyopo mbele yetu ni mchezo wetu wa tarehe 18 ya mwezi huu wa pili dhidi ya Raja Casablanca kunako dimba la Benjamin Mkapa. Tayari kikosi kimesharejea Dar es Salaam na moja kwa moja tumeingia kambini kwa ajili ya kuanza rasmi mazoezi, kuanza rasmi maandalizi ya kuelekea mchezo wetu huo dhidi ya Raja Casablanca. Kwetu ni zaidi ya mchezo huo. Huo ni zaidi ya mchezo wa kawaida ambao mwanadamu amewahi kuona au amewahi kufikiria. Huu ni mchezo ambao wanasimba tunatoa kila kitu kuhakikisha kwamba tunavuna alama tatu. Wanasema mpira una matokeo matatu, lakini Simba tutaingia katika mchezo huu dhidi ya Raja Casablanca tukiwa na option moja tu ya kupata ushindi. Mengine ya kimungu yatokee, lakini kama sisi Simba, maandalizi yetu, matakwa yetu na mahitaji yetu katika mchezo huo ni moja tu, ni kupata ushindi mbele ya Raja Casablanca.